Ibona, watu wamemjia juu mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kutoa wimbo wake kionjo cha Holiday. Tunajua kwamba katika industry ya mziki kuna bato kubwa sana la wasanii. Tukizungumza kwa upande wa Diamond Platnumz, basi bato lake kubwa ni Alikiba, lakini watu wamemjia juu mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kutoa kibao chake hicho cha Holiday kionjo. Watu wamemdetermine au wamemtafsiri vibaya mtu mzima Diamond Platnumz. Ni kama wamemtafsiri kwamba Diamond Platnumz hataki Alikiba asikike, ndio maana ameamua kutoa hicho kionjo. Kwa sababu gani? Zifuatazo ni sababu ambazo pengine watu wameweza kutoa comment, lakini pia watu wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na Diamond Platnumz. Kabla sijitoa hizo sababu zilizomfanya Diamond Platnumz aweze kuachia kibao kwa siku ya leo, wakati naye Alikiba ameachia kibao siku ya leo, tutaweza kukwambia sababu zipi ambazo amezifanya Diamond Platnumz ili kuweza kufanya vitu kama hivyo katika game ya mziki wa Bongo Flava. We call me back OTKI OTK Classic TZ. Bana, nizidi kukumbusha kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika YouTube channel yetu, basi usiweze kusahau kudondosha alama subscribe, lakini pia kama ni mwanafamilia wa Basic Super TV, basi usiweze kusahau kudondosha alama ya comment na kushare hapo chini katika video hii ambayo utakwenda kuisikia. Bwana, mtu mzima Diamond Platnumz baada ya Alikiba kutangaza kwa kipindi kirefu, Alikiba bana alitangaza kwamba tarehe 20 ataweza kuachia albamu yake, IP yake, kumlazi IP yake ya inayofahamika kwa jina la Starter, ikiwa ina jumla ya nyimbo kama 7 hivi. Kwa sasa mtu mzima Alikiba baada ya kuachia nyimbo zote katika IP hiyo ya mtu mzima King Kiba, bana Diamond Platnumz wala hata hakutangaza kusema kwamba mkae attention, kwa sababu tunajua kwamba wasanii wengi wanatangazaga kwamba mashabiki wakae attention kwa sababu ya kupokea kazi mpya, aidha itakuwa kionjo au itakuwa nyimbo full. Kwa hiyo Diamond Platnumz leo amefanya kama surprise hivi, ameweza kuachia kionjo cha nyimbo yake ambayo kama mapiano, muondoko kama mapiano hivi, bonge moja la nyimbo, bonge moja la melody, bonge moja la verse ambazo zipo katika hii nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Holiday ya Diamond Platnumz. Ingawa sio nyimbo full, ni kionjo ambacho ameweza kuachia mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa watu wamemdetermine vibaya, wamesema sababu kama zifuatazo: Diamond Platnumz ameweza kuachia siku ya leo hicho kionjo ili kumharibia yani ule upepo wa Alikiba, yani Alikiba asisikilizwe na watu wengi sana, kwa sababu watu walikuwa wanamsubiria kwa hamu Alikiba. Kwa Diamond Platnumz ameweza kufanya hivyo ili kupunguza sasa idadi kubwa ya watu kuto kumfuatilia Alikiba, ili Alikiba asije akavunja rekodi za Diamond Platnumz ambazo ameziweka. Tunajua kwamba Diamond Platnumz alishaweka rekodi kubwa sana katika EP yake ile ya 4, ilifanya vizuri sana na EP zingine amezitoa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Alikiba baada ya kukaa kwa kimya kwa muda mrefu sana amekuja na track mbalimbali ambazo zipo katika mfumo wa EP. Kwa sasa mtu mzima Diamond Platnumz kupunguza idadi kubwa ya mashabiki ili rekodi yake iendelee kubaki pale pale kama yeye ni king wa Bongo Flava na sio Alikiba. Kwa hiyo akaamua kutoa hii hapa kionjo cha nyimbo yake mtu mzima ambacho kinafahamika kwa jina la Holiday. Nini maoni yako mpenzi mtazamaji wa Basic Super TV? Mziki unataka hivi tuendelee kuwa na battle hivi hivi la kimziki ili mziki wetu ufike mbali, uwe na ushindani, au sometime tunafanyana fair ili mwenzio naye mziki umsaidie uweze kutimiza malengo yake mbalimbali? Dondosha comment yako katika comment section. We call me back Oteki Class.
Wapi zinachomwa crate, wetin I do today? Wapi na celebrate?
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.